Bwana Zakayo, habari za saizi?
Ni nzuri, ni nzuri ndugu Karoli.
Bwana, tumekutembelea hapa kwa lengo la kujua kwamba kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kama tulivyoona, lakini pia tuliona hoja nyingi, mambo, yani skendo nyingi zilikuwa kwenye mitandao na nini. Hili swala la baada ya wewe kuzungumza press yako ile uliyofanya press conference na waandishi wa habari, baadaye tukaona tena kuna mtu ameibuka pale akakujibu, lakini pia baadaye tukaona wazee wa mila, wale wazee wa kwanza, kuna wazee tena wa pili, kundi la pili. Pengine unaweza ukatuambia sasa hii imekaaje, lakini hoja zako za msingi za kushauri serikali, lakini za kushauri Chama cha Mapinduzi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, je, zimejibiwa kama ulivyotarajia? Lakini kama hazikujibiwa pia tuambie kwamba umepokeaje hayo majibu ambayo yalitoka kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana.
Asante ndugu Jacob au Tata Jacob. Mi labda niseme kwamba mi baada ya kuwa nimetimiza wajibu wangu wa kutoa ushauri kwa chama, hasa mwenyekiti wetu wa chama taifa, lakini pia na kutoa ushauri kwa serikali na kwa mbunge ndugu yetu Bwana Waitara. Sikutegemea tena kama kutakuwa na majibizano au mimi nitarudi tena kujibu, kwa sababu mimi nilishatimiza wajibu wangu wa kikatiba, nilitoa maoni yangu, nilitoa ushauri wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri ilipaswa tu wao wachuje, wachukue zile hoja ambazo zina faida kwao na kwa chama chetu, wazifanyie kazi. Lakini nasikitika kusema kwamba hakuna hoja hata moja nilizozungumza iliyojibiwa. Badala yake nimeona kuna bwana mmoja kuwadi wake huyo Waitara na mtu ambaye wanalewa naye kwenye mabaa humu, anaitwa Kichichi, naona ndo walimtuma kujibu, kwa sababu nilipata taarifa kwamba mbunge alitaka kujibu lakini akakosa majibu, akaambiwa hapa kimsingi huna hoja, kwa sababu itakiwa atoke atuambie au auambie umma wa Tarime kwamba ni kweli kwamba hakuandaa ligi ya michezo na watoto wakapata ajali, mmoja akafariki, na amekaa zaidi ya siku 3 hakwenda msibani, mpaka alipoenda siku ile anazomewa pale, anapigiwa yowe na kubebewa mabango. Ni uongo kwamba hakubebewa mabango, ni uongo kwamba hakupigiwa yowe, au ni uongo kwamba hakuahidi kwenye kampeni mamlaka ya mji mdogo, wakati ule anasema kwamba yeye yuko serikalini na Ikulu huwa habishi hodi. Ni uongo kwamba hakuacha kwenda msibani akakaa pale anacheza ritungu kwenye baa moja anakunywa mavitu yake pale. Kwa mimi nitegemea pote majibu ya aina hiyo. Ni uongo kwamba hajatengeneza makundi ndani ya chama. Kwa hiyo nilitegemea tupate majibu, sio matusi. Badala yake walimtuma yule bwana ambaye sio ni sababu ya kumjibu, kwa sababu bahati nzuri jamii yetu hapa inamfahamu. Kuna uwezekano mkubwa kwamba ana matatizo ya afya ya akili, huwa wanamtumia kwa ajili ya kutukana, sio kujibu hoja. Na niliona anasema mimi sio mkazi wa Tarime vijijini. Bahati mbaya kwamba hajui kwamba mimi nina makazi Tarime vijijini Kemakorere, lakini pia nimefanya kazi Tarime vijijini kwa zaidi ya miaka 6. Nina marafiki wengi sana Tarime vijijini na naendelea kutembelea Tarime vijijini, tofauti kidogo na yeye yule bwana ambaye hapajui Tarime vijijini, anaishi mjini kwa dada yake. Ni mtu asiyekuwa na makazi. Kwa mimi na makazi mjini na makazi vijijini. Na mshauri pia ikimpendeza na yeye amshauri hata mbunge naye awe na makazi mjini. Kuwa na makazi mahali sehemu mbili kwenye wilaya hii inapendeza, badala ya kuendelea kuwa analala guest ama hotelini, aje atafute sehemu hata apange chumba wanalala pale. Kwa hivyo sijajibiwa, lakini kuhusu swala la wazee niliona kuna wazee walijitokeza na wao wakawa na hoja zungumzia maendeleo yao kwamba mbunge huyu aliwaahidi kwamba watapata mamlaka ya mji mdogo Sirari, lakini hakuna kitu kimefanyika na wanaona muda unazidi kwenda.
Kwa wale wazee pia walikuwa na nia njema na huyo mbunge mwenyewe na nia njema na serikali yetu na chama chetu. Kwa sikutegemea tena watafutiwe wazee wengine wa kwenda kuwatukana badala ya kujibu hoja zao. Wanawaita wanafiki. Basi tuseme kwamba hawakuwa wazee wa mila, lakini si ni wazee wa Tarime wale. Wana haki ya kusema kwa niaba ya jamii ya Tarime. Maana hawakuwa watoto. Lakini wazee wale walileta hoja pia kwamba huyu mtu amepigiwa yowe msibani. Watu maana yake amelaaniwa. Kwa mujibu wa taratibu zetu hapa, ukipigiwa yowe kiongozi maana yake umepata laana. Sasa nilitegemea hata wale wazee wa pili walioletwa na mtaona tofauti ya wazee waliopangwa na wazee waliojipanga. Utaona wale wa kwanza walijipanga wenyewe, utaona hata wanatokea msituni ambapo ndio mitaa yao. Hawa wazee wa pili tumeona mpaka wamepewa na soda, hawajajibu hoja. Sababu wazee wale tulitegemea watuambie kwamba ni kweli kwamba kiongozi akipigiwa yowe hapa anakuwa na laana, hawakujibu hilo. Ni kweli kwamba yule bwana aliahidi mamlaka hiyo ya mji mdogo na utekelezaji hakuna. Sababu ukirudi nyuma, ahadi hii ya mamlaka ya mji mdogo ilitolewaga awamu ya 4 na ndugu yetu Mizengo Pinda akiwa waziri mkuu. Kwa zaidi ya miaka 14 sasa watu wale wana kilio hicho cha mamlaka ya mji mdogo. Na utaona pale watu wamejipanga, watu wametulia pale, wana mabiashara yao, wana majumba yao, wanajenga, wametulia tu, wanasubiri utekelezaji ili hata mwisho wa siku biashara zikue. Na wao biashara zao zikue, badala ya kuwa anaenda pale ananunua tu mapombe anafurahisha watu, wakati watu wamewekeza fedha zao pale na wanahitaji nani. Lakini kuna vijana pale, mimi nafahamu pale boda Sirari, kila kaya kuna kijana sio chini ya vijana wanne watatu wana degree. Kuna vijana wako pale hawana kazi za kufanya. Pengine hata hiyo mamlaka ya mji mdogo ikiwepo pale watapata ajira. Sasa hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo wazee ambao wanaweza kureason vizuri, ambao hawatumiki, walisema kwamba tunataka maendeleo, na wamemuomba Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa badala yake wanakwenda kumobilize vijana. Na mimi nitumie nafasi hii, na ni wazee, mimi nitumie nafasi hii washauri pia wazee wetu. Wazee wetu tunawapenda, wasikubali kutumika. Na huyu bwana ni mtu wa kugawa watu tu. Na nilisema kwamba huyu kila anapokwenda ni kugawanya watu. Sasa unaona sasa ameingilia wazee sasa. Wazee hawa wamezungumza na wanatokea wengine wanasema ni kweli hawa ni wazee, kwa hiyo wanawatambua ni wazee, lakini tumegawanyika kwenye makundi matatu. Sasa anaanza kuwagawa wazee, kundi hili ndilo linaniunga mkono, kundi hili. Kwa wazee ni waombe wakatae kubaguliwa, wakatae kuingiziwa chuki na huyu mtu. Kwa sababu bwana mimi namfahamu, tumefahamiana siku nyingi sana, najua tabia zake. Ni mtu ambaye yuko tayari kugawa watu ili mradi tu aendelee kuwa mbunge. Mtu ambaye yani anauona ule ubunge kama bila ubunge hawezi kuishi. Leo yule Waitara mimi nakuhakikishia, akiulizwa hata hivi kati ya uhai na ubunge unataka nini, atachagua ubunge badala ya uhai. Kwa ni mtu muoga wa maisha. Kwa yuko tayari kugawa watu, kuleta mifarakano. Na hili nimkumbushe mzee wetu Ngicho, mwenyekiti wetu wa chama wilaya. Mwenyekiti wa chama Ngicho, utakumbuka wakati ule ulikuwa mwenyekiti wa chama kabla ya Waitara kuja humu, mbona tulikuwa tunafanya kazi vizuri? Mbona kulikuwa hakuna hizi kelele kelele? Niliwahi kuona hata mimi natoka kushauri kwa sababu nilikuwa naona mambo yanakwenda vizuri. Sasa leo ukitoka kusema oh, huyu ni mpinzani, sijui anataka kwenda upinzani, sijui vitu gani. Maana ukitaka kwenda upinzani mpaka upige kelele. Na mimi nilitoka huko, niko hapa, nilishasema hapa stoki, mtaondoka mniache, kwa sababu nimegundua kwamba kuna loophole, watu wanaogopa, hawatoi ushauri, viongozi wanaharibu, hawataki kushauriwa. Mimi nitakuwa hapa niendelee kuwashauri mpaka nione mambo yamenyooka. Kwa hiyo Ngicho, nikukumbushe, kabla ya bwana tulikuwa tunaishi vizuri, watu walikuwa hawafukuzwi wanachama, watu walikuwa, viongozi walikuwa hawavuliwi uongozi wao. Kwenye ile awamu ya kwanza umekuwa mwenyekiti wa wilaya hapa, sikuwahi kuona wakati amekuwa mwenyekiti wa wilaya Ngicho, sikuwahi kuona mtu akivuliwa uongozi. Kwa nini asione kwamba huyu ndio hiki kirusi ndio kinakuja kuvuruga hiki chama? Sasa badala ya kumshauri wamkemee, wanamuentertain tu, sijui kwa sababu zipi, sielewi. Kwa hiyo kwa ufupi nimejibu swali lako kwa kirefu sana, lakini kwa ufupi ni hivyo.
Nashukuru sana. Bwana Zakayo, kuna kauli ulisema kwenye mahojiano yako pale kwamba Mheshimiwa mbunge Waitara akubaliki kwa maana ya Sirari na Nyamongo. Pengine hii ikoje? Na ni kweli kwamba akubaliki haya maeneo na tunaona amekuwa akienda fanya mikutano kama mbunge? Karibu sana.
Asante. Mimi naendelea kusisitiza kwamba kama hizi ahadi zilizotolewa na huyu bwana hazitafanyiwa marekebisho, hazitajibiwa, hazitatekelezeka, huyu Waitara hatakuwa na cha kusema. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mauaji yale yanayoendelea pale Nyamongo ya vijana wale wanaovamia migodi, inaonekana wanavamia mgodi, na tumeona wengine wanauawa hata nje ya fence, yanapunguza kura sana na anafanya asikubaliki kweli kweli. Kuna watu wale wafidia, watu wamefanyiwa uthamini, baadaye mgodi unasema hatuna nia na eneo hilo. Watu wamefanyiwa uthamini, wamekaa zaidi ya miaka 13, wanakuja kulipwa sijui kifuta machozi, sijui kifuta jasho, fedha kidogo, eh? Sasa ukiona vitu kama ma CSR yale wanayopigia kelele kule Nyamongo, leo nakwambia, ukitaka kujua kwamba yule bwana hakubaliki, hawezi kwenda Nyamongo akafanya mkutano yeye peke yake. Aidha kuna waziri anakuja ndiye ampeleke pale, au kuna kiongozi wa serikali mkubwa anakuja ndiye anampeleka pale. Sasa mtu anakubalika, kwa nini hafanyi mkutano mwenyewe pale? Sirari pale alitoa hizo ahadi zake hizo, na hii biashara anayoendelea nayo kuendelea kugawa watu pale, kamata kamata ile na kamata wale vijana kule na mambo mengine mengi. Mwambie leo aende afanye mkutano pale, kama atamaliza huo mkutano au atapata watu, eh? Bila kuwa na polisi, eh? Kwa sababu amewalaghai na uongo mara nyingi yani mtu muongo anawahi sana kugundulika. Sasa kesho atawadanganya nini ili wamchague tena? Ndio maana naendelea kusisitiza huyu asitumike hata kuombea kura chama. Na ndio maana utaona hawana hoja, hawezi kujibu. Nilisema kwamba huyu hawezi kukiombea hata chama kura kwenye serikali za mitaa. Hajajibu kwa nini ana uwezo wa kufanya hivyo. Tulisema huyu asiingize mkono kwenye kupandikiza wagombea wa serikali za mitaa, ataingiza watu wake na chama kitaanguka. Takiwa atoe kichwa ajibu, na mimi nitadili naye vizuri tu kwa hoja. Shida yao nimeona wanashambulia mtoa hoja badala ya kujibu hoja za mtoa hoja, kitu ambacho sio kizuri. Tumeona mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari akishauriwa, akiambiwa, anasema wanaomshauri ndio wanaompenda, maana yake atakuwa na siri. Sasa huyu ukitoka kumshauri, kwa sababu sisi wengine hatuna pa kusemea, tuliomba hata vinafasi huko kwenye ujumbe, si tu hata wajumbe tu wa halmashauri humo wilayani, wakawa wanatukata majina kwa maelekezo yake. Sasa hatuna pa kusemea, sasa tutakuwa tunapumulia nje hapa. Kwa hiyo tuvumiliane, yale mazuri wachukue wafanyie kazi, yale ambayo wanaona tunajiongoza vibaya watushauri na wao, lakini sio matusi.
Pengine tuje kwenye swala la mamlaka ya mji wa mdogo wa Sirari. Binafsi mimi ni mwandishi ambaye nilikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwa maana ya mkoa mzima. Tulienda pale mpaka pale Sirari, kwa na mkutano uwanja wa Tarafa. Kimsingi ile hoja ya mji mdogo wa Sirari mamlaka imekuwa kubwa sana na imeleta gumzo sana pale baada ya viongozi kushindwa kutekeleza kwa wakati, na wananchi hoja yao kubwa ni wapewe mamlaka ya mji mdogo wa Sirari. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekiri kwamba bado mambo yale hayajafika kule. Mheshimiwa Kassim Majaliwa anasema wayapeleke kule ili waweze kuchukua hatua kwa ajili ya kupandisha hadhi mji mdogo wa Sirari. Katika taswira hii unavyoiona kisiasa, katika ule kwa sababu ni ombi la wananchi na ndilo ombi kubwa pale Sirari, na hata kwenye mkutano wa waziri mkuu kulikuwa na mabango mengi na hoja kubwa ilikuwa ni hiyo. Na pengine sasa kimtazamo wako unalichukuliaje swala hili kwa upana, lakini pia kama mwanasiasa, lakini kama kada, na mkumbuke nyie ndio makada wa CCM mtaenda kuomba kura pale. Je, mtawaambia nini wananchi wa pale? Karibu.
Asante ndugu mwandishi. Kwanza nikiri kwamba ni kweli kama ambavyo nimetangulia kusema hapa kwamba ile ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu toka awamu ya 4.
Juzi mwezi wa pili amekuja hapa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu, na yeye akashangaa, anasema hilo swala kwanza hajawahi kulipata mezani. Kwa hiyo anasema hilo swala limfikie mezani ofisini kwake, atalifanyia kazi. Kwa utaona huyu bwana amekuwa muongo muongo, anadanganya pale, tutashughulikia, tutafanya nini na nini, kumbe uongo. Hata amekuja hapa mkubwa ndo kamuumbua. Sasa inaonekana hilo swala lina fail, linakwamia tu hapa hapa chini. Inawezekana pia ni kwa interest za kisiasa au ubaguzi tu wa vikoo na nini. Sasa kuna kiongozi mmoja wa chama hapa amesikika mara kadhaa anasema, mbona baba hasitakubali. As if hakuna mtu mwenye mama. Hatakubali ile pale wapewe mamlaka. Wakipewa mamlaka ya mji mdogo na pale ni mpakani, siku mpaka ukifutwa ile mamlaka itaenda wapi? Kwa sababu ya uwezo mdogo wa kufikiri. Tunduma ile kule Songwe, Mbeya sasa, nani Songwe sasa ni mamlaka ilianza, ilikuwa mamlaka ya mji mdogo. Siku hizi ni halmashauri ya mji na wana jimbo la uchaguzi la Tunduma ni mpakani, mpaka unafutwa uende wapi? Kwa hivyo muhimu ni kwamba ile ahadi itekelezwe kabla hatujaenda kwenye uchaguzi. Tukienda kwenye chaguzi hizi bila kutekeleza kile ambacho tumekuwa tukiahidi pale muda mrefu na bila kutekeleza yale wanayoyataka, hasa hiyo mamlaka ya mji mdogo pale Sirari, tutegemee tu anguko. Lakini nakuhakikishia leo au kesho wale watu wa Sirari wakitangaziwa kwamba sasa mmepewa mamlaka ya mji mdogo ili maendeleo yafike karibu na wananchi, brother, upinzani watatafuta kura pale kwa tochi, tutawapiga asubuhi na mapema. Lakini ya kwanza kutafuta watu uchawi badala ya kutekeleza kile ulichoahidi hakiwezi kutupeleka popote. Na ukimwangalia huyu mtu wa migogoro huyu bwana Waitara huyu, yeye kwanza hana cha kupoteza. Yaani ni mtu ambaye alishazoea kupoteza. Yaani yeye hata ili jimbo lirudi upinzani, hana cha kupoteza. Utamsikia tena amekimbia yuko sehemu nyingine. Kwa hajali, kali ya migogoro tu, migogoro tu. Ndio maana niliomba juzi viongozi wakubwa tusaidie wa chama.
Mkuu wa mwaka 2025. Karibu.
Kwenye nini kifanyike, kwenye ile press ya juzi ile nilisema chama, ikiwezekana chama taifa watusaidie kudhibiti hapa makundi. Kuna hili kundi ambalo linajiona bora kuliko makundi, kuna kuliko watu wengine. Yaani kwa sababu wao walishinda shinda tu uchaguzi hapa, wanaamini wao wana akili nyingi na uwezo mzuri, wao ndio wana CCM kindakindaki, waasisi wa chama kuliko watu wengine. Chama kitusaidie kukalisha hawa watu chini wamalize, na washauriwe, waitwe, wabanwe hawa, waache kusumbua watu. Hii fukuza fukuza, vua vua watu uongozi. Mama Samia ameleta pikipiki zisaidia chama, wanawanyang'anya pikipiki, wanatunza ndani ofisini. Pikipiki zile zimeletwa za kutunzwa au zikijenge chama. Kwa kwenye nini kifanyike ni hayo. Lakini pili, narudia tena, ahadi zile za msingi zitekelezwe. Kuna mbunge hapa anadhani kwamba yeye kujenga madarasa ndio kazi ya mbunge, wakati hajui hata fedha za madarasa zinatoka wapi. Kuna fedha Samia, Dr. Samia ndio analeta hapa. Ameleta fedha za Uviko hapa. Kuna fedha za CSR zimekuja nani sasa anapita yake pita, nimejenga madarasa, nimejenga madarasa, nimejenga hiki, nimejenga hiki. Ana hela. Mwambie ajenge hata darasa moja tu hapa kwa fedha zake za mfukoni. Ana hela kujenga darasa. Kwa hiyo chama kitusaidie, mwenyekiti wetu taifa, katibu mkuu wetu Dr. Nchimbi watusaidie. Tarime hapa nilisema watu wamekosa pa kusemea. Watu wanaogopa, hata amekuja makamu mwenyekiti hapa taifa Kinana. Wale watu kimsingi ambao ndio wasumbufu wavurugaji wa chama ndio wanajipa umuhimu wa kuongea sana kuliko watu wengine. Na watu wamekuwa waoga, hawezi kusimama akasema anaona atavuliwa uongozi ama atafanyiwa figisu ndani ya chama. Na kuna watu bado wanakipenda chama chetu. Kwa hiyo mimi nadhani chama makao makuu watusaidie. Waje hata wafanye utafiti humu. Haya maneno wasifikiri sisi tunayaokota, ni maneno yako mitaani hapo kwenye chama. Waje wafanye research, watume watu hata kimya kimya wafanye tafiti. Enda Nyamongo, waende Sirari, Nyanungu, Kwihancha, Goronga, pita Nyamwaga, Kibasuka na maeneo mengine mengi ya jimbo la vijijini. Sasa nampongeza, mbona huyu Kembaki mbunge wa mjini hapa tu hamna kelele. Kembaki huwezi kusikia eti watu wa jimbo la Tarime mjini wamefukuzwa uongozi. Kwa maana yake tatizo ni Waitara na uongozi wa chama ni huo huo mmoja. Hapa kimya, kwa sababu pia Kembaki ni mtu anashaurika.
Akiambiwa jambo ana respond hata kimya kimya tu, anakuambia bwana, shida ni nini? Mheshimiwa rekebisha hapa. Huyu ukimshauri yeye ndo bwana kujua, anajua kila kitu. Ukitoka hata kusema basi kwenye vyombo na nini unashauri, sasa anakutafutia na we mbinu, mara ushughulikiwe, mara sijui apigwe, mara kwani huyu umeshindwa kumkamata akamatwe, mara sijui vitu vya ajabu ajabu. Vua uongozi huyo, fukuza kazi huyo mtumishi, mwenyekiti wa kijiji huyo muondoe, msimamishe. Sasa watu wamekuwa aige mfano wa bwana Kemba, Mheshimiwa Kembaki hapa. Kijana mtulivu, yani ametulia, huwezi sikia kelele. Sasa huyu anaingiaje migogoro na watu wake? Anaingiaje migogoro na viongozi wa chama? Kwanza ukileta mgogoro wewe mwenyewe bado unajishtukia. Maana hakujibu nini? Husikia na kuundia zengwe popote. Chama kitusaidie bwana. Chama kitusaidie.